Sheikh, jazakallahu khair. Sheikh, na maswali matatu. Swali la kwanza, kutokana na maelezo yako yaliyoleta na ukanukuu baadhi ya nususi za wanachuoni na Qur'an na Sunna. Swali la kwanza kama ifuatavyo: kwa kuwa sisi Waislamu tumekuwa ni mushaddidi wa kushadidia maandamano kama ilivyo sasa hivi, kuna shinikizo ambalo linafuatia kwenda kumng'oa mufti
Allahu musta'an.
ila kwa maandamano, na ulivyoeleza maandamano hayafai. Labda unatupa njia ambazo zitaweza kutusaidia ili na wengine tusije tukaingia kwenye shimo hilo la kenge. Swali la pili, je, Somalia ni jihadi au sio jihadi?
Wa huna marbat alfaras.
Swali langu la tatu, kwa kuwa umeeleza nyuma iliyo kulipita kulikuwa kuna kadhia ya sensa, lakini ukatoka na kauli za baadhi ya mashekhe wakasema kuwa tufunge siku tatu na watu wakafunga. Ni ipi hukumu ya hao mashehe ambao walisema watu wafunge na hali ya kuwa hakuna dalili hiyo? Au si unaweza kaniruhusu niongeze hapa?
Nauliza tu.
Haya. Ni ipi hukumu ile la nne sasa umeniruhusu naongeza la mwisho.
Na maswali mangapi? Una maswali mangapi? La mwisho. Au kama mengine hata matano wewe uliza.
La mwisho hili ili niwape wengine nafasi.
Jazakallahu khair.
Kwa kuwa na sisi ambao tuliambiwa tufunge
Kafunga.
tukafunga, ni ipi hukumu yetu? Na tulifunga tukawa na itikafu tukafanya. Jazakallahu khair.
Sasa nataka tuende moja moja sababu ushauliza, leo nitakuwa nimelisahau utanikumbusha. Swali la kwanza ambalo ameliuliza ndugu yetu, asema watu wanashajishwa kufanya mpango wakamue mufti, wakamngoe, wakamuue, wakamngoe mufti kwa njia ya maandamano. Kwa hiyo tunawanasihi nini? Mimi nasaha zangu kwanza, na inasihi nafsi yangu na nawanasihi Waislamu wote kwa ujumla, kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kumcha yeye, na pia vile vile nawahusia wenzangu, tujitahidini sana kutafuta elimu ya kisheria na tusifanye jambo lolote ila kwa ilmu. Usikubali kupelekwa bila ilmu. Na kitu cha msingi ambacho watu wamekikosa ni manhaji sahihi ya kuweza kutaamali, yani ya kuamiliana. Kuamiliana mtu na nafsi yake, yeye na mkewe, yeye na watoto wake, yeye na jirani yake, yeye na marafiki, yeye na Waislamu wenzake, yeye na makafiri, yeye kama raia na watawala wake, watawala na raia. Yaani kujifahamu katika nukta hizi ni jambo la msingi sana, na kufahamu wakati gani uzungumze maneno gani na maneno gani hayaruhusiwi. Muislamu unatakiwa una umuhimu wa kuyafahamu haya zaidi kuliko unavyokuwa na umuhimu wa kula na kunywa. Na haya hayaji isipokuwa kwa kusoma ilmu ya sheria ya Allah tabaraka wa taala, kumjua Allah tabaraka wa taala, kujua mfumo sawa sawa. Sasa hili lilipokuwa limekosekana, bali sio kwamba limekosekana, bali lapigwa vita. Sisi tukizungumza hivi tunaonekana ni maadui. Kwa hakika hasa tunaonekana ni maadui, si watu, ni watu ambao hatuupendi Uislamu, na wengine wakatuhumu kabisa kwamba hawa ni vibaraka. Lakini sisi tunajua mahali gani tumesimama, na nikawaambia sitataja nafsi hata moja, andiko hata moja kutoka kwa wanachuoni wa Saudia, na nyinyi mmeshuhudia yote niliyozungumza, tumeyanukuu, tumeyadondoa kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanachuoni wa zamani. Kwa hiyo ni kuifahamu manhaji sahihi, alafu na kuacha matendo kama hayo. Hawa wanaharakati wasiwaingize katika fakha, wasije wakaingiza katika korongo. Alafu mara nyingi wanawaingiza watu kwenye matatizo, wao wenyewe wanakuwa wanakimbia, ila wakibanwa ndio wanakamatwa. Lakini hivi hivi si rahisi.
Shekhe anatahamasisha tusikubali maandamano. Wakati wa maandamano yuko nyumbani kakaa na mke wake, angalie TV kwanza mambo yanakwendaje huko, au kama atatoka hivi atakavyochomoka hamjui kachomoka vipi. Wasije wakawaingiza mahali ambapo sipo, wakawadanganya kwamba ile ni jihadi. Si jihadi fi sabilillah, kama tulivyoeleza, ufafanuzi wake uko wazi. Kwa hiyo msithubutu kufanya hivyo. Sisi tunaitakidi kwamba yule mufti ni Muislamu na ile ni taasisi, kwa sababu katika swala la BAKWATA mimi naona pana kitendawili kikali sana. Mimi ninavyoifahamu BAKWATA ni taasisi tu kama taasisi nyingine, imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani kama taasisi nyingine zinazosajiliwa, ni taasisi. Lakini sasa na serikali inavyoonekana inataka watu kwa upande wa uendeshaji waitazame taasisi ile kwa mpango huo, kwa maana ile iacheni ni taasisi tu kama taasisi nyingine. Nyinyi wewe Balukta BAKWATA kuhusu nini? Kama BAKWATA wana viongozi wao, lakini katika upande sasa wa kimamlaka kama vile inataka kulazimishwa kwamba watu wote wawe chini ya BAKWATA, lakini bila kushirikishwa kwenye lolote. Sasa huu ni mchezo upo, lakini pamoja na hao utakiwa ufahamu maukifu yako iko wapi. Usisimame mahali ambapo baadaye utakuja kujuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wewe unatakiwa usimame katika haki yako. Addi alladhi alayk, tekeleza lile ambalo liko juu yako. Kama kuna munkari unafanyika, kataza ule munkari kwa kiasi cha uwezo wako. Lakini masala ya kutoka hapa na kusema tukammoe mufti wa nini, utaweza? Je, athari yake itakayojitokeza baada ya hapo unaweza kuihimili? Bila shaka si swala la kawaida tu kwamba utaingia tu pale utamngoa, alafu itakuwaje? Mbona watu wamejaribu kuanzisha taasisi mbalimbali ili kuifanyia munafasa BAKWATA, mbona hizo taasisi hatuzioni zikaendelea? Sasa hili nalo ni tatizo jingine sasa. Kwa hiyo watu wasishirikishwe katika mambo kama haya, wala wasikubali kushiriki. Anauliza ndugu yetu, je, ile ya jihad, ile ya Somalia ni jihadi au la? Sasa ni maelezo niliyotoa yametosha, pamoja na kwamba sikuitaja Somalia, lakini maelezo niliyotoa yametosha. Kwanza nataka tujadili kidogo kama ile ni jihadi mathalan, tujalie kwamba ni jihadi mathalan, twende na mtindo huo, ni jihadi ya sampuli gani katika zile mbili? Unatakiwa kujua hilo. Jana ulisoma ni sampuli gani? Jihadi ya difai. Jihadi ya difaa. Nini hukumu ya jihadi ya difaa? Yani jihadi ya difaa kwa faida ya wale ambao hawakuwepo jana, ni makafiri waingia katika nchi ya Waislamu wawapige Waislamu. Waislamu wanatakiwa wajitetee. Sasa ni nini hukumu ya jihadi ya difaa kwa yule aliyekuwepo pale? Faradhu ain. Kwa aliyekuwa nje? Faradhu kifaya. Sasa wewe uko ndani ya Somalia, uko nje ya Somalia? Twende hivyo sasa. Kwa sasa hivi uko ndani ya Somalia, uko nje ya Somalia? Uko nje ya Somalia. Kwenye jihadi ya fardhu kifaya, moja katika masharti yake kwa mtu ambaye yuko nje, yani mathalan katika hali kama hii, anatakiwa atake idhini ya wazazi. Mwambie vipi baba yako, mama yako, mimi nataka kwenda Somalia nikapigane jihadi kwa sababu kule Waislamu wenzetu wauawa. Alafu akuruhusu, nenda mwanangu kapigane, kaipiganie dini ya Allah. Nikuruhusu nenda, kama ikiwa ni jihadi. Mimi nina mtazamo tofauti na huo. Naona kwamba vita vinavyopiganwa Somalia ni harbu ya fitna, sioni kwamba ni jihadi, kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu moja tu, moja katika sababu hizo, au kuna sababu nyingi, lakini nitataja baadhi. Wale wanaopigana nao ni Waislamu wenzao, hawajakuwa makafiri, isipokuwa wamekosea kitu kimoja. Wao wamekosea kuwaita makafiri wakashirikiana nao. Ile serikali ya Somalia wamefanya makosa ya kuita makafiri kuwapiga Waislamu wenzao, kushirikiana nao ni makosa. Walikuwa wapambane wao wenyewe kwa wenyewe, na ile ni harbu ya fitna na sio jihadi fi sabilillah. Naam, hamjasikia?
Bwana anajua watu wasikii kule. Kwa hiyo serikali, wale watu wa Al-Shabaab wanawakufurisha wale kwamba wale ni makafiri, na ndio sababu ya kuwapiga. Na moja katika wanayosema kwamba ni makafiri kwa sababu hawahukumu kwa kitabu cha Allah. Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Lakini kwa tafsiri za wanawachuoni tangu enzi masahaba mpaka wanawachuoni waliofuatia, hawatafsiri aya hiyo kwa maana ya kufru mukhrijun min al-milla. Wanapotafsiri kufru wanasema ni kufrun duna kufri, na hii ni tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma na wengineo katika masahaba. Kwa hiyo wale wamefanya maasi, na katika maasi huwezi kumkufurisha mtu kwa sababu ya maasi aliyokuwa nayo. Alafu suala la isti'ana bil kuffar ni suala lipo. Kuna isti'anatu bil kuffar, mtu kutaka msaada kutoka kwa makafiri, ima katika mpango, katika masala ya kiujasusi, au katika masala ya kuleta silaha, au masala ya kuonyesha njia, au masala ya kushirikiana katika vita bega kwa bega. Haya ni masala ambayo wanawachuoni wameelekea tafsiri, upambanuzi. Wakatoa baadhi ya mifano kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwatumia baadhi ya makafiri katika kumuongoza yeye kama alivyoongozwa katika safari yake kwenda Makka, aliongozwa kwenda Madina, aliongozwa na mtu kafir, alitaka msaada kwake. Alikadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mtu alishiriki katika vita ambaye alikuwa si Muislamu, akapigana kweli kweli, watu wakawa wanamsifia. Mtume akasema huyu ni katika watu wa motoni, lakini alishiriki, Mtume hakumkataza. Watu wakashangaa, vipi mtu wa motoni? Mwisho yule bwana alipojeruhiwa akachukua mkuki wake akaukita, au upanga wake akaukita, kisha akaulalia hivi kwa kifua, akafa hapo hapo. Yaani ule upanga una ncha hivi, alafu akaulalia, akaushindilia kwenye kifua chake, ukatokezea upande wa pili, akajiua. Watu wakahakikisha kweli ulikuwa ni kafir. Kwa hiyo alitoa msaada kwa Waislamu, na alikataa kuchukua msaada wa kafiri kwa sababu Waislamu walijitosha, wajitosheleza. Alipokuja mushriki mmoja akataka kwenda kwa Waislamu kushirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia irji fa inna la nasta'inu bi mushrik, rudi, sisi tutaki msaada wa mshirikina. Kwa hiyo kutaka msaada Waislamu kumpiga Muislamu, ataka msaada wa kafiri kumpiga kafiri, ni jambo lafaa. Kama vile nilivyotoa mfano, wewe nyumbani kwako umevamiwa na majambazi, wawaona wale Waislamu, tena mmoja si imamu yule ameshika mtutu na yeye ameingia jambazi, lakini yule si fulani, yule si fulani, wawaona Waislamu wenzako. Jirani yako wewe ni mnasara, askofu, yafaa kumuomba msaada aje kusaidia, mje watwange hawa Waislamu waliokuvamia ambao ni majambazi wakuja nyumbani kwako? Ukiwa unahitajia hilo, jawabu naam, pakiwa na haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi siitakidi kwamba wale watawala waliopita pale Somalia kwamba ni makafiri, kuanzia zama zile za Ali Mahdi Muhammad, Abdul Qasim Salad Hassan na wengineo mpaka kufika katika zama za Hassan Sheikh Mahmud. Mimi naitakidi kwamba wale ni Waislamu, lakini kuna makosa wanayofanya na wala hawastahili kuita makafiri, na wale hawana haki ya kwenda kuvamia katika miji na kulipua, mara wamemuua waziri huyu, mara wamelipua pale, mara zaazaatul amni, sio mambo sawa. Na watu waliokuwa nje ya hapo lazima wapate idhini, si waende tu ya wazazi wao, kama kweli ingekuwa ni jihadi fi sabilillah. Na jihadi fi sabilillah, watu wakisimama jihadi fi sabilillah, Allah anawanusuru kwa kuwaletea malaika na namna nyingine za nusra. Hizi ni katika amarati zinazoonyesha wazi. Wallahu a'lam. Kwa hiyo sisikii vibaya mwingine akaona msimamo tofauti na mimi kwa dalili alizonazo, kama anazo, kama unazo. Kama huna, basi wewe tafuta mahali upumzike, uangalie hili linalokukabili katika maisha yako, unatakiwa ubadilike. Naam, swali la tatu, mashehe kuwaambia watu wafunge kwa sababu ya migomo ya kuhesabiwa sensa. Bila shaka kwa hili wamefanya makosa, na ni makosa mabaya kabisa, kwa sababu wanawalingania watu kwenye bid'a na katika masala ya khuruji, na sio sawa. Na mimi sijaona katika hili, sijui kama walikadiria maslahi na mafsad Kwamba kuna maslaha na mafsada ambayo wameyakadiria. Kuna maslaha gani katika kuigomea serikali kutokuhesabiwa? Kuna maslahi gani? Watu wenyewe watajisifu, serikali imepigwa bao hizi 2 bila, hatukuhesabiwa. Sasa kuna maslahi gani ambayo yamerudi kwa Waislamu? Hili ndio ambalo nataka kulijua mimi. Sasa sisi hatutakiwi kuwafanya Waislamu kama sehemu ya majaribio, kama panya vile, kwamba una dawa yako unataka kuijaribu hii yafai fai, kwa hiyo wampa panya ale kwanza atapona. Sasa Waislamu hawatumiwi namna hiyo kwamba ni kitu cha majaribio. Sasa hawa mashehe hawa wanaharakati wanawatumia Waislamu kama majaribio katika mambo yao, wanatikisa hivi. Msitikise, fuateni utaratibu wa sawa sawa. Kweli si sawa. Kuna maslahi gani ndani yake? Ikiwa kwanza kuna mukhalafa wa kufanya khuruj dhidi ya mtawala, jambo ambalo si la maasi. Mtawala akikuamrisha wewe, maadamu ni kiongozi, akikwambia wewe ni lazima ukasafishe mtaro ule pale, ni lazima, ni wajibu kwako wewe kufanya hivyo. Na ukifanya hivyo utakuwa umeelewa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akikuamrisha maasi kwamba lazima ufuge nguruwe, mwambie hili siwezi, atakuua, lakini mimi siwezi kufanya kwa sababu dini yangu haikubali. Sasa katika hili kuna maslahi gani ya Waislamu? Mfano tujue kwamba sisi ni wengi. Kwa hiyo tukijua sisi ni wengi, kuna haki fulani, mambo ya misaada, mambo fulani na mambo fulani. Yatatusaidia nini sisi? Sisi yatatusaidia nini mambo haya? Si Mtume sallallahu alaihi wasallam alishazungumza. Sisi tunazingatia sensa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, awa min qillatin nahnu yawmaidhin, hivi ni kutokana na uchache wetu kwa wakati huo ya Rasulullah ndio makafiri watajadiliana kuhusu sisi na kutudhalilisha? Asema la, asema bal antum yawmaidhin kathir, nyinyi kwa wakati huo mko wengi, chukueni hiyo, mtakuwa wengi. Walakinakum ghutha ka ghuthai sayl, nyinyi mtakuwa kama takataka za maji ya mvua tu. Wingi wetu hututusaidia chochote. Hawa makafiri wamejipanga na wanafanya mambo yao kwa mipango. Sisi tukienda kiujanja ujanja, hatutaki kurudi kwenye dini, tunataka kushindana nao katika wao ile dunia yao waliokuwa nao, hatutawaweza katu, hatutawaweza. Tukitaka kuwashinda wale, ni lazima sisi turudi kwenye dini yetu. Tusisahau dunia yetu, lakini lazima turudi kwenye dini, ndio msingi wa sawa sawa. Sasa hawa masheikh wangekuwa wanafanya kampeni za kuwarudisha watu katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, nitoe mfano, masheikh wote wafanya kampeni kwenye misikiti yao, wawaambie Waislamu warudi kwa masheikh wao wakati wa mirathi mathalan, kama vile wanavyoozeshwa. Kwani unaozeshwa kanisani wewe? Si wakimbilia kuozeshwa kwa shekhe? Sasa inapotokea mizozo ya ndoa, rudi kwa shekhe, ndio kampeni ifanyike hiyo. Ukitokea mzozo katika mirathi, mume amefariki au mke amefariki, rudini kwa shekhe, msiende kule. Ikawa Waislamu wote utaratibu wao ni huo, mirathi zao zagawanywa kwa nani? Kwa mashekhe zao. Hukumu inapita na hii inakubalika. Nani alitukataza tusihukumiane kwa mujibu wa sheria hizi? Hakuna alitukataza. Kwa nini hatuhukumiane? Ukigawa sasa, lizakari mithlu hadhi al-unthayain, mwanamme atapata mfano wa mafungu ya wanawake wawili, kwa maana moja mbili kwa moja. Mwanamke akimbilia mahakamani, ndio sikubali. Au mtu akimbilia mahakamani ameachwa na mumewe, badala ya kuchukua kile chake alichokuja nacho na kile alichokichuma, haraka akimbilia mahakamani, anakwenda kufungua kesi kwamba mume wangu ameniacha na akatugawana mali yetu, tumetuma sote. Wewe si ulikuja na vijiko vyako na makabati yako na vitu gani, hivi vingine tumevikuta bwana. Sasa hawa ni wanawake wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu, pengine mawalii zao na baba zao washadidia katika hili. Kwa nini wasirudi kwa mashehe zao? Sasa kampeni hii ataifanya nani? Mnadhani kwamba kuna timu fulani itakuja kufanya kampeni hizo? Ni mashehe. Lakini hawataki kuwarudisha Waislamu kwenye Uislamu. Maharusi ya Waislamu yanakwenda kwenye maholi huko, wanafanya mambo ya Kiyahudi na Kinasara. Watafungishwa ndoa hapa kama ni msikitini au nyumbani na mashehe, lakini harusi itakwenda kwenye holi, kutakuwa na pombe, kutakuwa na balaa zote huko, mapicha, ngoma, laana zote zitafanyika huko, ikhtilaf rijali wan nisaa, atabarruj. Mashekhe wako kimya, pengine huyo aliozeshwa hivi ni mtoto wa shekhe afanyiwa hivyo. Sasa haya ni madhaifu tunayafungua wenyewe, mambo ya kitchen party, sikufanyaje. Ukafiri huu tumeutoa wapi? Sasa Sasa mashehe wanatakiwa, wana jukumu la kufanya kampeni kuwarudisha watu kwenye dini na sio kuamrisha kufunga tu kwa ajili ya sensa au kukaa itikafu. Huu ni uongo, ni kuwapotezea muda watu, haitawasaidia kitu Waislamu. Na mimi nawaulizeni, na hii ni challenge, waulizeni mashehe zenu, imewasaidia nini Waislamu hii? Jambo hili limewasaidia nini Waislamu? Halikuwasaidia kitu. Kwa kushindwa kwetu kurudi kwenye dini, tunaweza kudai vitu vikatushinda. Hizo mahakama za kadhi kwa hivi tulivyo hatuziwezi sisi, tutakuwa tumepewa tu, lakini ule utaratibu sisi hatuuwezi. Sasa tunataka dini au ni dini? Kwa hiyo hawa mashehe watakiwa wajirekebishe na nasaha hizo wasisikie, wasio wanatuhumu tu, na wafanye istighfari kwa makosa waliyofanya. Na nyinyi mliofungishwa kiubabe ubabe saumu zisizokuwa na majina, mtubu kwa Allah tabaraka wa taala kwa bid'a mlizozifanya. Wallahu a'lam. Swali jingine kama lipo, mbona una kimya?
Assalamu alaykum warahmatullah. Jazakallahu khair.
Yeah.
Mimi kwanza nataka kutoa ushauri kwako wewe, kwa sababu ulitupa nafasi kwamba ikiwa kuna mahala umeteleza basi uwanja uko wazi, lakini kwa dalili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumsimamisha sahaba kwa sababu hajaswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, tena kwa utaratibu kabisa kwamba ushaswali, akasema sijaswali, basi akaambiwa swali tahiyatul masjid. Kuna shehe anaitwa Aboud Rogo rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Huyu shehe amejitahidi sana kutoa dalili za kwamba jihadi Somalia ipo. Katika dalili mojawapo ni moja katika hali uliyosema kwamba ikiwa mtakuwa kweli wa takwa, basi hakika mtaletewa malaika kusaidiana na nyinyi. Na katika haya Aboud Rogo rahimahullah ametoa mifano mingi. Mfano mmojawapo, askari wa Kenya ambaye alienda kupambana na watu wa kule ambao wanapigana na Al-Shabaab. Walipigana muda mrefu sana. Baada ya kupigana, baadaye kuja kushinda, sasa washashinda katika hivyo vita, katika hayo mapambano, walimuona mwanamke mmoja ndio walikuwa wakipigana naye. Lakini kuna mwingine naye aliona jina lake limeandikwa juu, kesho yake akafa, akauawa katika vita. Lakini jana umezungumza ukasema kwamba ikiwa mtu anatangaza kila mahala jihadi, kila mahala jihadi, ataingia katika makosa. Hili uliliweka wazi kabisa. Lakini ukasema mtu akawa anazuia jihadi ataingia katika ukafiri. Hili nalo pia uliliweka wazi kabisa. Lakini pia kuna mlango umefungua sasa hivi hapo, umesema kwa mimi naona Somalia ni harbu fitna, kwa hiyo mimi siamini kama ni jihad. Kwa dalili hiyo tu ndio uliitoa. Sasa nakushauri kitu kimoja kwanza. Ikiwa unamtaja Aboud Rogo basi useme rahimahullah, kwa sababu amekufa akiwa ni Muislamu na tunaamini kwamba ni Muislamu, na tunaamini kama ni Muislamu unless kwamba utuambie kwamba yule amekufa si Muislamu. Kwa hiyo kama sisi tunavyokutaja Kasim Mafuta hafidhullah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, uendelee kutupa dawa. Huo ni ushauri. Sasa nakuja kwenye swali.
Ushauri lakini. Maswali mawili yashapita, endelea.
Inshallah.
Maswali mawili na ushauri. Jazakallahu khair.
Wa yako. Kupiga kura katika serikali hizi tulizonazo sasa, kwa maana ya kwamba tunatakiwa tuheshimu viongozi, na ikiwa kiongozi ni Muislamu ndio kabisa tofauti na kafiri. Kuna utofauti kati ya kafiri kama ulivyotoa maelezo. Sasa kupiga kura kumchagua ambaye atakuwa ni Muislamu, kagombea Muislamu, tukaamua sisi tupige ili atusaidie huko mbele, kura hii ni halali au ni haramu?
Ngoja kwanza. Ni jihadi au sio jihadi?
Hapo nimeulizia kwa sababu ya kusimamisha.
Maana sisi darasa yetu kwenye jihadi. Sasa naona nilikuwa nataka kuuliza ni jihadi au sio jihadi? Yaani kupiga kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi ni jihadi au sio jihadi?
Hilo shehe, kama utakuwa unajua jibu lake itakuwa khairi inshallah. Kama utakuwa unajua jawabu lake, kwa sababu linatusumbua sana katika mji huu wa Arusha. Watu wanaambiwa piga mchague kiongozi ambao atawasaidia huko mbele. Kwa hiyo hilo kitusaidia shehe, kwa sababu kukupata wewe ni nafasi ndogo sana. Kwa hiyo naomba utusaidie hilo.
Sasa Jayyid, jazakallahu khair.
Oyaka.
Mimi ninachokuomba tuli habba habba.
Kidogo kidogo. Tuanze na ile nukta ya kwanza ulianzia, alafu nikujibu. Nukta ya kwanza unazungumzia suala la kuthibitisha kwamba Somalia ile ni jihadi na ushahidi kwamba kuna askari wa Kenya alikuwa akipigana katika vita huko Somalia. Wamepigana muda mrefu sana, lakini mwisho wa yote wakagundua kwamba wanapigana na mwanamke mmoja. Nataka kuuliza swali hapa kidogo. Habari hii ameisimulia nani? Yaani nakusudia aliyekuwa pale katika yale mapambano akayaona. Ni nani alikuwa akishuhudia habari hii?
Askari.
Askari yule ni Muislamu, sio?
Aboud Rogo rahimahullah hakumtaja kama ni Muislamu au mkafiri, alisema askari.
Ngoja kidogo. Sasa sisi hatutaki kwenda kwa mukashafati kama tarika ya kisufi. Sisi tuna kanuni hii inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ndio maana ikaitwa asanidi, wanachuoni wakaita isnadi. Na habari anayosimulia kafiri haikubaliki. Habari sasa katika tukio lile Aboud Rogo alikuwepo au yeye kasimuliwa na huyo askari?
Kasimuliwa na askari.
Askari Muislamu au si Muislamu?
Jawabu lake sijui kama hakumsema kama ni Muislamu au si Muislamu.
Majhuli. Basi hatuwezi kuchukua habari.
Lakini kuna Waislamu ambao waliona farasi wanne wanatokea baharini wanakimbilia upande wa maadui.
Nasema hivi, sisi katika dini yetu haturuhusiwi kuchukua habari za mukashafati. Natakana habari zithibitishwe kwamba sisi Waislamu tunajua mambo kama haya. Wale wapiganaji wa kule Afghanistan walikuwa wakizungumza sana, hasa kina Abdallah Azzam ameandika kitabu hasa kuonyesha kuna miujiza ilikuwa ikishuka. Sasa nataka kusema kitu kimoja, hii miujiza na hawa malaika washuka, alafu baada yake Marekani washinda. Ina maana malaika walipigwa na Marekani, walishindwa, kwa hiyo Waislamu wakasagwa, Marekani wakatawala, au ni vipi?
Lakini vita bado vinaendelea Sheikh.
Wa Afghani
Viko bado vinaendelea huko Somalia, havijasimama.
ndio vita vinaendelea, lakini matokeo nadhani unayafahamu namna hali inavyokwenda. Au ufuatilie?
Nafuatilia. Lakini Sheikh sasa tumalize labda. Nafuatilia.
Hatujamaliza nukta hii.
Nafuatilia.
Hatujamaliza nukta hii. Tunachokizungumza, hebu angalieni matukio. Malaika wanapokuja, malaika wa Allah tabaraka wa taala wanaposhuka, vita vya Ahzab viko wazi, matokeo yameonekana, na malaika hawawezi kushindwa na jeshi la makafiri. Bila ya shaka malaika wakishashuka, hatima njema ni ya Waislamu, hakuna kafiri anaweza kusogea. Badri, Khandaq na vita vinginevyo. Sasa hili la kwamba watu waingia mpaka Mogadishu na malaika wao, alafu wale wanakuja wa Ethiopia, Waganda, wa Kenya, wanawaswaga, wanawatoa mpaka Kismayu, malaika wameshindwa?
Hawajashindwa.
Sasa hizi habari zinaletwa na watu ambao hawafahamiki kwamba ni Waislamu au ni makafiri, wazitoa wapi? Ni utaratibu gani wa kunukuu habari? Bila shaka kwa utaratibu, kwa mujibu nilivyosoma mimi katika kanuni za hadithi, habari kama hizo hazikubaliki.
Sasa si Sawa. Jingine moja shehe, labda nikuhusia.
Kwa hiyo tutoe natija hapa kwamba si kweli.
Tuweke si kweli. Jingine moja shehe ambalo labda nikuhusie kwa sababu
Si kidogo, twende na nukta moja baada ya nyingine. Sasa tulishazungumza, tuzizungumze. Tulishazungumza nukta ya kwanza.
asizirudi kule.
Sasa wewe ongeza nyingine, wataka kunihusia tena
Haisiulizi. Hii ni jambo la kuhusia kwa sababu huo ndio utaratibu hata wa hawa maimamu wanne ndio walivyopita hivyo. Sasa hapo kidogo shehe, kwa hapo labda niseme labda tunateleza au unateleza kwa hilo ambalo liko na dalili zake.
vipi?
Jambo ambalo Aboud Rogo rahimahullah wakati yeye yu hai, wewe ulikuwa unajua kuna dawa inaendelea, labda tuseme ulikuwa unachukua uchunguzi, lakini kiutaratibu kuna CD yako moja nilisikiliza ukamtaja sana Aboud Rogo rahimahullah, na ndio kilichonifanya mimi msimamo nilikuwa na mwanzo niubadilishe baada ya kuisikia hiyo CD yako, lakini ulimtaja vibaya sana Aboud Rogo rahimahullah, ikiwemo na Osama bin Laden. Lakini kwa utaratibu wa Wa waliopita nyuma maswahaba hata hao maimamu wanne, huwa anamwandikia barua aliyofanya makosa kwanza, kumjulisha kwamba hili na hili ni kosa na kumpa mlango wa yeye kujitetea. Sasa ikiwa utamshutumu mtu na kisha kufa tayari, hata yupo hai, hukumpelekea majawabu kwamba kumwambia umekosea hiki na hiki na kumpa mlango wa wewe kujitetea.
Basi simama kidogo na nikujibu ili uridhike. Watu wengi humu wamemjua Aboud Rogo, niseme rahimahullah, nitatoa sababu kwa nini siseme hivyo. Yeye ni Muislamu. Wamemjua Aboud Rogo, wengine wamemjua baada ya kufa, baada ya kuuawa ndio wakaanza kufuatilia, kuna hivyo wakafahamu. Wengine wamemjua katika miaka miwili mitatu hii baada ya kuenea CD zake. Mimi namjua Aboud Rogo zaidi ya miaka 17. Unanifahamu? Na mwaka 2005, ya 2005 mpaka leo ni miaka mingapi imepita? Miaka 8. Aboud Rogo aliandika makala ya Kiswahili akaiita Murji'atul Asri, ikatawanywa pale Mombasa. Mimi nikaipata makala ile. Anasema kwamba Albani ni mtu wa bid'a, ni murji'a pamoja na wanafunzi wake, na akimtaja wala hasemi rahimahullah kwa sababu ni mzushi Albani. Akamtaja vibaya kwa sababu haramisha jihadi, haoni kwamba tayari kuswala ni kafiri. Akaenda asema mpaka angalia Waislamu wanauawa leo Afghanistan, Chechnya, wapi, nyinyi mwasema tusome tu wakati makafiri wanamimina mabomu. Aliyazungumza maneno haya. Mimi mwaka ule ule, ilikuwa ni mwaka mwezi wa 12 hivi mwishoni, niliandika makala nikamwandikia Aboud Rogo mwaka 2005. Ni makala namba ngapi bwana Bonti? Makala namba 11 katika ile mtiririko wa makala zetu sisi zikiporomosha. Makala namba 1 ilikuwa imeandikwa kichwa cha habari Kilabu Nar, mbwa wa motoni, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Abu Umama na amehitaji Imam Tirmidhi katika Al-Jami' na hadithi nambari 3000. Nikamchapa vibaya sana Aboud Rogo na nikambainisha kwamba yeye ni khariji, kwa sababu hasemi Albani kuwa ni murjia, ila mtu khariji, na takfiri anayoifanya na tabidii anayoifanya kwa Sheikh Albani ni alama ya kwamba yeye yuko katika bid'a. Nikaandika makala nikampa yule bwana yule pale kwenye kiti, Abubakar Bonti, yule ndio akampelekea Aboud Rogo mkononi. Kimya tangu siku hiyo, tangu 2005 mpaka amekufa hakujibu kitu. Sinataka kwamba watu waandikiane, na nikambainishia yale yanayozungumza. Mwaka 2008 au 2009 tulifanya ziara Mombasa. Mimi nikazungumza mada kama hii ya jihadi katika Masjid al-Ghufaili Nyali Cinemax, ya muhadhara, nikazungumza masala haya. Na ndio maana utakuta katika maneno ya Aboud Rogo hatutaji sisi, na yule designer wake anatengeneza vile vitu, mara kaleta picha hapa, alikuwepo kwenye yule muhadhara, anaitwa Abubakar Makaburi. Katika ile picha alipouawa Aboud Rogo pale, kuna mtu alikuwa anazungumza na simu, ambaye tokeni hapa nyinyi, toa wewe. Yule ndio Abubakar Makaburi, nyinyi mumjui yule. Alikuwepo katika ile muhadhara, akamfikishia salamu Aboud Rogo. Aboud Rogo apita pembeni, kuna watu wajiita masalafi wanasema jihadu nafsi tu, hataji, si umeelewa? Atawataja hao kina Musallamu, ataleta mapicha yao, ataleta kina nani, kina Kishki, kina nani, kina hawezi kutaja, anawataja na wabomoa. Sisi tunazungumza haya tunayozungumza, tunajiamini. Kwa hiyo mimi nimezungumza kwa kumwandikia Aboud Rogo na nimezungumza kwa muhadhara akiwa Aboud Rogo yuko hai, na mimi nimempinga. Sasa haya unayozungumza ukisema kwamba mtu kashakufa, lakini athari aliyoacha ndio hii tuhuma kwa wanawachuoni kwamba wanawachuoni wanabadilika, mara akipigana Marekani jihadi sio jihadi, akipigana wao wengine jihadi. Anawatuhumu wanawachuoni wa Saudi Arabia kwa makosa kabisa. Sasa ikiwa wakina Sayyid Qutb wanawachuoni wanawataja na wanawazungumza, basi tutasema inshallah Aboud Rogo rahimahullah, Allah msamehe. Lakini kitu kibaya zaidi ambacho nataka kukumbusha ambacho kimetokea pale Mombasa, Na hiki Aboud Rogo amekiasisi, na mimi ninachowaomba msikifuate kitu hiki. Aboud Rogo rahimahullah katika durusi zake alikuwa akirakizi zaidi katika upande wa kuhamasisha kwamba watu watoke wakapigana jihadi, lakini ilmu wafundishi ahkamu za dini. Sasa kilichotokea, Aboud Rogo alipouawa kule Bamburi, ameuawa Bamburi Aboud Rogo, amepigwa risasi na makafiri wale si kina nani hawajulikani, maana serikali lazima ifanye uchunguzi. Baada ya kuuawa, wafuasi wake wakaitakidi kwamba yule amekufa shahidi. Na sisi tunajifunza kwamba shahidi wako sampuli hizi mbili. Tunapokaa tukawasomesha wanafunzi wetu, mashahidi wako sampuli hizi mbili. Kuna shahidi anaitwa shahidul ma'raka na kuna shahidi ambaye ni ghairul ma'raka. Mtu ameuawa katika safu ya mapambano kwenye vita, huyu ni shahidi, ana hukumu zake. Na mtu aliyekufa shahidi nje ya vita, kwa kuwa mathalan amekufa kwa maradhi ya tumbo, au mwanamke amekufa katika kujifungua, au mtu ameghariki baharini, au amekufa kwa moto, au amekufa kwa maradhi ya taun, au amekufa kutetea mali yake, heshima yake, ahali yake, wote hao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja kuwa ni mashahidi. Man kutila duna mali fa huwa shahidi, lakini sio shahidi al-ma'araka. Hawa hukumu zao ni mbali. Mtu ambaye siye aliyekufa katika safu ya vita akifa, hata kama hilo jambo limeambiwa kwamba amekufa nalo ni shahidi, anaoshwa, anatiwa kwenye sanda, anaswaliwa na anazikwa kwenye makaburi ya Uislamu. Pengine kafa Kaloleni tukamzika Mbauda, sio tatizo. Tukamzika Tengeru, sio tatizo, madamu ndani ya huu mji tunaweza tukamhamisha tukampeleka huko. Shahidul ma'araka yeye hafanyiwi yote hayo, hafanyiwi. Atazikwa na damu zake, hataoshwa, hatatiwa kwenye sanda, hataswaliwa, atazikwa pale alipofia. Sasa unajua watu wa Aboud Rogo walifanya nini? Walichokifanya wao, wakamtoa kwanza pale, hawakumzika pale pale, na wao waitakidi kwamba huyu ni shahidi, huyo shahidi wa maaraka huyo. Wakamtoa pale Bamburi, walimpeleka waitwaje kule makaburi alipozikwa kule wapi? Kule Mombasa, maeneo Mishomoroni kule, mbali kabisa. Kwanza wamejichanganya hapo. Sasa huyu ni shahidi maaraka, kwa nini mmemuondoa? Moja hiyo. Alafu hawakumuosha sasa na wala hawakumtia katika sanda, kwa sababu walipomtoa Bamburi wakamleta Masjidi Musa pale, watu wakawa wanamuona, wengine wakimpiga mapicha kuamsha hisia ile. Kwa hiyo baada ya pale wakaenda kwenda kumzika watu. Kuna mtu mmoja akasema, kuna watu vimbelembele wale wajifanya vimbelembele, yani kwa wao wanafunzi wa Aboud Rogo wenyewe na watu wake washaamua wakamzika hivi hivi. Kuna watu wasema sala, yule Abu Makaburi anamwambia toka hapa mnafiki wewe, kwa maana kwamba huyu hafai kuswaliwa. Sasa swali, kweli Aboud Rogo alikuwa ni mtu asiyestahiki kuswaliwa? Amekufa katika mapambano, anapambana na katika vita, katika jihadi, au amekufa akiwa atoka nyumbani kwake akienda hospitali? Sasa mbona alipouawa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na yule kafiri Abu Lu'lu al-Majusi kaja kampiga makhinjar katika mwili wake, Umar alipokufa, ambaye ni khalifa na ni jemedari, kamanda mkuu wa Waislamu katika wakati wake, alioshwa kuoshwa? Alitiwa kwenye sanda, kutiwa kwenye sanda? Aliswaliwa, hakuswaliwa? Aboud Rogo ni nani kwa Umar? Uthmani radhiallahu anhu ameuawa Uthman kwa dhulma na kikundi cha makhawariji wakiongozwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Abdullah ibn Saba al-Yahudi akiongoza kundi kutoka Masri la watu makhawariji wal bughat, wakaja wakamuua Uthman radhiallahu anhu. Uthmani alipouawa kukatwa katwa, alioshwa hakuoshwa? Alitiwa kwenye sanda hakutiwa kwenye sanda? Aliswaliwa hakuswaliwa? Majibu mnayo. Aboud Rogo ni nani kwa Uthmani? Nani? Ali bin Abi Talib ameuawa na Abdurrahman bin Muljim al-Khariji, amemvizia nje msikitini swala alfajiri, akampiga mapanga akamuua. Je, Ali bin Abi Talib al-Anza'u al-Batin dhaka ash-shujaa' alioshwa hakuoshwa? Alitiwa kwenye sanda hakutiwa kwenye sanda?
Aliswaliwa hakuswaliwa? Aliswaliwa. Yote haya yalitokea. Sasa Aboud Rogo ni nani kwa hawa? Nataka kuuliza tena, ile laana ya kutokumswalia na kutomuosha Aboud Rogo ataibeba nani? Wanafunzi wake, sio? Ngoja kwanza, mbona resi? Sasa mimi naweza kutanabaisha watu wanakwenda na maslaki za kihamasa na awatifu zaidi kuliko kuelimisha watu. Si sawa. Msitutuhumu bure mkataka kutulipua kama mlivyomuua Sheikh Jamil Rahman. Msifanye namna hiyo, mnakwenda na maslaki sio. Na sisi tukifa katika haya tumekufa katika dini, alhamdulillah. Kwa hiyo msitumie jazba mbele mbele, ilmu kwanza. Na hivi visa vya kutungatunga usivisimulie, wapata madhambi. Habari yoyote utakayokuileta hakikisha unafuata misingi ile inayotakiwa katika ilmu ya hadithi, misingi ya riwaya. Si masala ya kubumbabumba tuna kubunibuni. Hatuyataki mambo haya katika majlisi za ilmu. Ni nasihi. Niendelee kwa nasihi.
Sina nasaha zaidi, ndio nimemaliza.
Barakallahu fikum. Kuna watu. Alafu tukienda pia tuangalie na wakati tulikuwa tulipotoka. Mashaallah, jazakumullahu khairan. Naam. Na fikum barak, jazakallah.
Barakallahu fika, hayakallah. Mimi sina swali, kwa kuwa tu nilikuwa na ombi kama au rai kwamba somo hili limekuwa zuri sana.
Sasa
Sasa mimi nilikuwa naomba ulifanye miongoni mwa makala zako ambazo liwe katika mtiririko wa makala zako ambazo nazitoa. Ungetufanyia muktasari kidogo ili somo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, angalau hata kwa muktasari, halafu sitawanye hizo makala, pengine watu wakafaidika na hilo. Jazakumullahu khair.
Yako. Kwa ufupi ni kwamba hiyo nimeandika katika risala hii, ni risala nimeiandika. Na haya maneno niliyosoma nimesoma kwenye risala hii, nimeita Maalimu Da'wati Salafiyya. Kwa hiyo ni moja katika niliyosoma niliyoyahudhurisha hapa, nimenyofoa katika risala hii. Kwa hivyo kwenye Kiarabu ndio tatizo. Sasa labda useme ende kwenye Kiswahili. Basi tutaangalia nafasi ya kufanya hivyo. Basi kwenye hii ni kama muswada tu wa kwanza, inshallah tutajaribu kuchapisha ile kitabu.
Sheikh, nauliza swali kwamba umesema nilivyokunukuu, umesema kwamba mashekhe zetu ambao walikuwa wanatuhamasisha katika mambo mbalimbali wameingia katika yani watu ambao al-makharij, sio umesema al-khawarij. Sasa hawa al-khawarij hukumu yao ni nini yani?
Labda ni kisawa tu, si mashehe wote wanaofanya hivyo kwamba watapewa hukumu kwamba wote ni makhawarij. Sisi tunasema maslaki wanaokwenda nao ni maslaki ya kikhawarij. Utaratibu na njia wanakwenda nazo wanapeleka watu ni utaratibu wa kikhawarij, sio utaratibu wa sawasawa katika sunna. Sasa cha msingi ni bayani wafikishiwe, na wale wenye kufanya inadi katika wao hukumu ya makhawarij itawasimamia juu yao. Na makhawarij ni katika watu wa bid'a, bali ni katika Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sharru qatla tahta adimi as-sama, watu waovu wanaouawa katika chini ya mbingu ni watu hawa. Kwa hiyo hawa mashehe ambao wanakwenda maslaki hizi tunawatahadharisha wasiwaingize vijana katika yani wakawa wanakwenda wanashindana kama vile na watu wa siasa. Watu wa siasa wao alghaya tubarriru alwasila, wako tayari watu wafe ili wapate vyeo wao. Sasa wao wasifanye namna hiyo, wao watakana waielimishe jamii. Jamii ya Kiislamu hii, jamii yetu sisi tuna wajibu wa kufanya kazi ya kuwarudisha katika usawa watu. Kwa hiyo wao wajitahidi kufanya hilo na kuwarudisha watu katika usawa. Lakini vingine vyovyote vile utakavyowalea kwa jazba na vingine, athari yake watakuja kuiona wao kwanza huko mbeleni, kwa sababu watakuja kukufurishwa wao kwanza, kwa sababu hii ndio tabia yao, wanakuwa wana tabia ya kukufurishana wenyewe kwa wenyewe. Si hii ittihadi al-mahakim al-islamia, kwa sababu kabla ya haijaasisiwa al-Shabab mwaka 2004 rasmi na kudhihiri mwaka 2006, ilikuwa kuna ittihadi al-mahakim al-islamia.
Yule kiongozi wa Ittihadi al-Mahakim al-Islamia sasa hivi kafiri kwa Al-Shabaab. Sasa hii tabia kama hii unapowalea, ndio maana sheikh akifanya hivi kasema hivi, mara mnafiki yule, tayari utashamgeuka na muita mnafiki kwa vile anavyowalea watu. Kwa hiyo tuwaambia wajitahidi kuwarudisha watu katika msingi na manhaji sahihi, njia wanayopita si ya sawa sawa. Hiyo huo ndio ushauri kwao, na kama hawataki, ndio maana tukasikia sisi tunatoa lugha kali, wakati mwingine tunapambana nao, tunapambana ili kuweka watu sawa. Kwa hiyo watakaochukia watachukia, watakaofurahi watafurahi.
Samahani kidogo shehe, maana mimi ni mwanafunzi napupa kidogo, pengine kaonekana napupa kidogo.
Urudi tena wewe. Pengine kwa tena
Wanasema watu wa madini nimebadili diga. Uliposema kwamba nimebadilisha diga, nimebadili diga watu wa madini.
diga. Watu wa madiga.
Sasa kwa sababu umeniambia kwamba ni risala hiyo, sasa nimechapishwa, nimeandikwa Kiarabu, labda nitarajie lini itachapishwa?
Bado mpaka uwezekano wa kufanya hivyo, kwa sababu kuchapisha ni pesa.
Bado. Inshallah.
Mpaka uwezekano wa kufanya hivyo uwepo insha Allah. Maswali bado yapo jamani, nje ya haya kule ule afi kule mwisho. Mbona umekaa mbali bwana? Sogea karibu. Tafadhali.
Alhamdulillah. Mimi swali langu, Mtume zama zake alivyoona waumini ni wanyonge, aliwaandaa kiimani na kijeshi. Sasa wewe shehe, unawaandaaje hawa masalafi? Unawaandaa kiimani peke yake au pamoja na kijeshi? Alafu na swali la pili, wakati Mtume anajiandaa kupigana na makafiri, kuna watu walitokea wakasema, bwana, maadui makafiri wamejiandaa, wana zana nyingi sana, waogopeni. Mwenyezi Mungu akashusha Qur'ani akawaambia masahaba tukio lao hili au hao jamaa walio madai yao yani, akamwambia inna nasa kad jama'u lakum fakhshawhum. Sasa maneno yale waliotamka wale wanafiki enzi zile kwa hofisha masahaba, na haya ya sisi kuwaambia sisi ni wanyonge tuendelee kuwaogopa maadui wa magharibi, mimi naona kama inakuwa ni sawa na yale mazile.
Baki na maiki. Baki na hivyo hivyo. Kwenye darasa ya jana ulikuwepo? Tulizungumza nini kuhusu maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Mtume alijiandaa kijeshi, lakini maandalizi ya Mtume katika vita zote alizopigana hajawahi kujiandaa kama makafiri walivyokuwa wamejiandaa.
Hujajibu swali. Nakuuliza tulizungumza nini kuhusu kujiandaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sijakuelewa.
Narudia tena. Tulizungumza nini katika darasa ya jana kuhusu maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ilivyokuwa mwanzo, yani uliongelea mwanzo wa kufaradhisha jihad, ilikuwa Waislamu wanaweza kupambana 1 kwa 10, lakini baadaye ikapunguzwa, ikaja mtu mmoja anaweza kupambana au muumini mmoja anapambana makafiri wawili.
Labda darasa jana kudhibiti zaidi, lakini nilizungumza kuhusu swala la maandalizi ya kisilaha ni wajibu wa nani? Hili nilizungumza mimi, au kulisikia wewe?
Maandalizi ya kisilaha,
Maandalizi ya kisilaha, kuleta silaha, kuandaa majeshi, kuandaa hivi teknolojia mbalimbali. Haya ni majukumu ya nani? Mathalan aya inapokuja kwamba mwizi akatwe mkono, mzinifu apigwe mawe, hii ni hukumu anaambiwa nani?
Za mwizi kukata mkono, Muislamu
Kwa hiyo wewe mwizi akukimbia mkata mkono
mwizi. Naam.
Unaona? Si sahihi.
Unajua sijakuelewa vizuri. Mimi nasema hivi, swali langu sidhani kama umelijibu. Mtume aliwaandaa.
Sijajibu swali kwa sababu nataka kurudisha kwenye darasa ya jana, maana leo nimezungumza, kuna uwezekano wale watu ambao hawakuhudhuria jana wakatuharibia katika maswali yao kwa sababu hawakuelewa tuliyozungumza jana, hawakusikia tumezungumza nini.
Aiwa.
Sasa nilikuwa nataka kujua ulikuwepo au hukuwepo, ukasema ulikuwepo. Tulizungumza nini? Wazungumza tofauti na vile tulivyozungumza jana. Sasa inaonekana hujaelewa darasa hiyo, labda ukisema sasa turudie tena upya.
She, mimi ninachokusudia ni hivi, Mwenyezi Mungu sisi ametuamrisha kujiandaa, waidu lahum mastata'tu min quwwa. Sasa sisi Na nguvu hapa Mtume anasema kuwa ni ramyu, maana yake ni silaha. Je, sisi tunajiandaa kiimani peke yake tukaacha nguvu ya kijeshi?
Nitakujibu kwa sababu jana ulikuwepo lakini hukusikia na pengine watu wengine hawakuwepo, basi nitakujibu katika swala hilo. Tajibu kama ifuatavyo. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika jambo kubwa ambalo amelifanya katika wakati wake ni kuandaa watu katika misingi ya imani. Amewaandaa kiroho zaidi, alilifanya hili. Na walipokuwa na serikali katika nchi ya Madina, maandalizi sasa ya kiserikali ya kijeshi yalifanyika kama serikali ya Kiislamu yafanya maandalizi, na wanajeshi ambao ni Waislamu wote walikuwa kila mmoja anafanya maandalizi kwa kadiri ya ile takhsisi aliyokuwa nayo, takhassus aliyokuwa nayo. Kuna ambao walikuwa ni mabingwa wa kupiga mishale kama kina Saad ibn Waqas na wengineo, na wengine walikuwa ni mabingwa wa kushambulia kwa mashairi kama kina Hassan bin Thabit. Kila mmoja alikuwa ana ikhtisasi yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhusisha, na maandalizi haya yalifanyika chini ya daula ya Kiislamu. Kwa hiyo nakariri tena masala ya kuwaandaa watu kijeshi, na hasa kwa wakati tuliokuwa nao, hizo ni kazi za serikali za Kiislamu. Zinatakiwa ziandae kambi za kijeshi, zilete silaha, zitoe mafunzo, teknolojia mbalimbali, na hasa ukizingatia kwamba watu kwa sasa hivi hupigana zaidi kwa teknolojia. Kwa hiyo serikali za Kiislamu, watawala wanatakiwa wafikishiwe kazi hii, waifanye wajibu wao kwa wao, na sisi au watu wengine waliobaki wanatakiwa wafanye juhudi za kuandaa watu katika msingi wa imani, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopata dola, ikawa kwa dola ya Kiislamu inatumika katika tauridu silahi, na mara nyingine yakiazima mpaka zile nguo za chuma kutoka kwa Mayahudi kama Waislamu. Mpaka Myahudi mmoja auliza, ya Rasulullah, walipokonya au waliazima? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na azima nitairudisha. Kwa hiyo serikali ina majukumu ya kufanya hivyo, badala ya kutokea kijikundi cha watu kikaingia msituni na muzbak zao au na sabu zao, wakaingia na sabu zao kwa maporini au tutu zao, wakaanza kupiga shabaha wakidhani kwamba kwa hivyo wanaweza kupambana na makafiri, watakuwa wanajidanganya. Itakuwa si sahihi, kwa sababu itakuwa huyu hafahamu ile hali halisi ilivyo kilimwengu. Kwa hiyo na kila wakati maandalizi yatachukuliwa kwa kadiri ya wakati ulivyo, kwa kadiri ya wakati ulivyo. Haiwezekani ikawa vita vya mtutu au vita vya ndege wewe wapigana kwa kisu na panga, haiwezekani wala haingii akilini. Kwa hiyo maandalizi yanatakiwa yawe katika sampuli hiyo ambayo mimi nimeeleza jana. Kwa hiyo masala ya kuzungumzia kwamba twahofishana, hatuhofishana, tunazungumzia hali halisi kwamba watu wamekusanyika, waogopeni. Wanafiki kweli walizungumza maneno hayo, na sisi tunazungumza hali za Waislamu walivyo, si katika njia ya kwamba twaogopa, tunazungumza hali halisi. Waislamu hawakuwa madhaifu wakati ule ikisema vile. Sasa mtu akija kuwatisha watu na nguvu zao, ni kwamba ni kama vile utaka kuwarudisha nyuma. Tayari nguvu ipo, waambie watu wamekusanyika, waogopeni. Waogope kwa lipi? Lakini sasa mathalan sisi tulivyo na hali inafahamika, hali yetu ni dhaifu, ni wanyonge sisi, ni lazima turudishe nguvu yetu mahala pake, badala ya kuingia katika mapambano na watu ambao wametuzidi katika nguvu, wametuzidi katika maarifa. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nimeyazungumza kwa mukhtasari jana na leo nimeyakariri. Swali lako la pili, naam, tunawaandaa kwa ilmu ili wasije wakatuzika bila kutuosha. Swali jingine, wakati wa swala umefika au bado? Wewe si ulisoma sana swali lako la mwisho, ulijifunza mwenyewe.
Naam.
Kuna watu wengine na maswali kule.
Mimi nitakuwa na maswali mawili.
Uliza bwana.
Swali la kwanza, je, yafaa kwa Uislamu kuishi katika mji wa kikafiri? Lakini pia swali la pili, hijra ina nafasi gani katika Uislamu? Jazakallahu khair.
Muislamu kwa asili ilivyo hatakiwi kuishi katika nchi ya kikafiri. Hiyo ndio asili.
Na ikitokea hali kama hiyo, anatakiwa aondoke katika nchi hiyo, aende mahali ambapo watu atamwabudu Allah Mola wake kwa wasaa bila kuingiliwa katika ibada zake, ikiwa mahali hapo pa kuhamia papo ni kupo. Lakini pia nataka kujua, watu watakana wafahamu nchi ya kikafiri ni ipi na nchi ya Kiislamu ni ipi. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu kwa kutokuwa na ufahamu wa kutosha, anaweza akakwambia tufanyeni hijra bwana, tutakaa hapa Arusha mji wa kikafiri. Anataka kuingia msituni huko Singida huko, lakini yuko ndani ya Tanzania, bado yuko hapa Tanzania. Kuishi shamba kwako ili kukwepa vurugu za mjini sio tatizo, lakini kusema kwamba ndio ushahama, umefanya hijra, umetoka katika nchi ya kikafiri ya Tanzania mathalan, ukaita hivyo, bado uko mule mule, tutafuta mahali pa kwenda kwenye hiyo nchi ya Kiislamu. Kwa hiyo hili lazima watu walifahamu, nchi ya kikafiri inazingatiwa vipi. Mahali popote ambapo Waislamu ni wengi, mahali popote pale ambapo Waislamu ni wengi na shaairi za Kiislamu zinadhihirishwa. Moja katika shiari za Kiislamu ni adhana, na watu kukusanyika kwa ajili ya Ijumaa, na watu kukusanyika katika viwanja vya wazi kwa ajili ya Eid. Sehemu hiyo, madhahiri hayo, naambiwa madhahiri hiyo au nchi hiyo ni nchi ya Kiislamu. Popote ambapo Waislamu ni wengi, hata kama hakuna ile hukumu ya moja kwa moja kitabu cha Allah, maulama ahlul ilmi wanazingatia kwamba hiyo ni nchi ya Kiislamu. Kwa mfano kama Tanzania, ikiwa tutakubali kwamba sisi Waislamu ni wengi, kwa mujibu wa dini yetu Tanzania ni nchi ya Kiislamu. Kiserikali wasema hii sio nchi ya Kiislamu, ni nchi isiyokuwa na dini. Sasa hata wao watasema hivyo, sisi tutasema hivi kwa mujibu wa dini yetu, maadamu shaairi za Kiislamu ziko wazi na Waislamu ni wengi, tulikubali hilo. Kama sehemu ambao Waislamu ni wachache na makafiri wako wengi na hawana uhuru wa kutekeleza dini yao, wanatakiwa waondoke mahali hapo, waende mahali ambapo watapata uhuru wa kutekeleza dini yao na ibada zao, kama wanawake kuvaa hijab, kama kuswali swala za jamaa, kudhihirisha adhan, kulea watoto wao katika malezi ya sawasawa na mengineyo. Wallahu a'lam. Muulize maswali mawili, naona kama nimejibu moja au nishajibu yote. La pili nasemaje?
Hijra ina nafasi gani katika Uislamu?
Nafasi ya hijra, la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Hakuna hijra baada ya fathu Makka. Lakini hapa makusudio yake ile hijra ile yenye fadhila kama ile waliopata muhajiruna kutoka Makka kwenda Madina, hijra ile haitakuwepo tena, ilishakatika baada ya fathu Makka. Lakini baada ya hapo sasa, ikiwa mtu anafanyiwa dhiki katika mji fulani au katika nchi fulani, hijra itaendelea na anatakiwa mtu ahame hapo alipo. Kwa mfano watu wanaoishi Europe, mtu anafanyiwa mudhayaka, mke, watoto na hivi na hivi, mpaka anashindwa kuwalea watoto wake. Basi iliyo sawa sawa kwa wanavyosema ahlul ilmi, waondoe, wahame kutoka sehemu hizo, ikiwa uwezo wa kufanya hivyo wako nao. Mtu kama hana uwezo, kwa mathalan ana mama mtu mzima, wazazi wake hawezi kuondoka nao, yani ana uzito, basi huyu ni mustadhaf, atapewa udhuru kwa kadiri ya udhuru aliyokuwa nao, kama alivyopewa udhuru mama yake Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ilipokuja ile aya illa almustad'afina fil ardh, asema Ibn Abbas, kuntu ana wa ummi min almustad'afin, kwa sababu Ibn Abbas alichelewa kuhama kwenda Madina. Mimi na mama yangu tulikuwa ni katika mustad'afin, tuliendelea kubaki Makka. Kwa hiyo mtu akiwa ana uwezo wa kutoka, basi atatoka kwenda sehemu ambayo ina nafuu. Hata katika hii mikoa, kuna baadhi ya mikoa ukibaki utakuta unajikuta kudhiki katika dini yako, hata swala za jamaa za kushinda. Kwa hiyo nenda mahali ambapo unaweza kutekeleza dini yako kwa wasaa na uhuru kabisa. Lakini katika uhuru huu natoa nasaha, katika uhuru huu tuliokuwa nao, tuambiwa kuna uhuru wa kuabudu. Tutoeni juhudi ya hali ya juu kuwalingania watu kwenye dini. Hii fursa kabla haijapotea tuitumie. Waislamu warudi kwenye dini na wasiokuwa Waislamu waingie kwenye dini yetu. Juhudi hizi zifanyike katika wakati huu kabla mambo hayajabadilika, na wala tusitafute chokochoko na fitna tukaingia katika matatizo, ikawa dawa hakuna wala jihadi hakuna, watu wamekimbia, utasikia wengine Afrika ya Kusini, wengine wamekimbia ukimbizi wako Ulaya.
Kama yaliyotokea watu wa Algeria, waliotokea watu wa sehemu mbalimbali. Nasallallahu alafia wassalama. Wakati bado upo? Anauliza kwa uongozi, wakati bado upo, maswali yaendelee au yatosha? Kuna mzee pale ataka kuuliza swali, mpe au atakuuliza wewe? Haya, uliza, alafu atauliza na mzee pale insha Allah.
Salamu alaikum. Sheikh, nakuuliza kwamba ulisema kwamba silaha wanaandaa kwenye serikali ya Kiislamu. Sasa kama hapa silaha ataandaa nani? Alafu swali lingine, ulisema kwamba Waislamu walinganiwe kuhusiana kwenye warudi kwenye dini yao. Sasa watalinganiwa vipi na kati huyo anaongea hivi na huyo anaongea hivi, huyo anasimama kumpinga huyu na mwingine anasimama kupinga dalili za mwenzie? Sasa wewe unategemea kwamba itakuwaje Waislamu wataungana kutokana na kwamba Waislamu wanapingana hivi? Wewe unategemea itakuwaje?
Swala la kwanza kwamba hapa silaha ataandaa nani? Hapa sisi hatuna mtu wa kuandaa silaha. Serikali ikiandaa silaha haiandai kwa ajili ya Waislamu. Sisi tunazungumza kwa nchi ambazo zina mamlaka ya Uislamu na zimejinasibisha na Uislamu moja kwa moja. Si mnahesabu nyinyi Irani ni nchi ya Kiislamu, siandaa silaha au haiandai? Sudani yaandaa silaha, haiandai? Kwa hiyo watakana waongeze juhudi kama wao ni Waislamu, na nchi zote za Gulf wafanye hivyo, na pesa walizokuwa nazo zitumie katika hayo, na watu warudi kwenye dini. Na Misri pia, kwa sababu ukizungumza Saudi Arabia ni nchi ya kikafiri kwao, kwa baadhi ya watu, sio kwa yule pale, sijamsikia, lakini wale wenyewe sasa wanasema ni nchi ya kikafiri. Sasa hizi nchi za Kiislamu zinasifiwa kama Pakistan, Irani, kwamba zina sasa hivi zinatengeneza nuclear, lakini Myahudi yuko pale, waziandae wampige yule pale, badala ya kuwapiga Waislamu wenzao kama alivyofanya Saddam Hussein. Saddam Hussein ana maskari, badala ya kumpiga Myahudi aivamia Kuwait. Sasa watafuta nini? Silaha waziandaa wawapige Waislamu wenzako. Ho, haki yangu. Yahudi amekaa pale ananeemeka. Kwa hiyo hao wanaambiwa nchi za Kiislamu basi ziandae silaha, na bila shaka wana makambi ya kijeshi, wana pesa, wana wataalamu, wana vyuo vikuu, na hii ndio, huo ndio uhalisia ulivyo, kuliko wewe kuingia mwituni na gogori lako ukasema wajiandaa. Vita haviko hivyo hivi sasa. Alafu suala la pili la kusema kwamba watu hivi sasa watarudi vipi kwenye dini, huyu asema hivi alafu huyu amkosoa mwenzake. Kukosoana kupo kwa dalili, lakini sasa wewe ulitaka mathalan watu wanaoamrisha watu wasusie sensa alafu wafunge, tuwanyamazie? Tunyamaze tu? Sasa si ndio tutakosoa? Wewe ulijuaje? Ngoja kwanza, ulijuaje kwamba hawa hawakunasihiwa? Si ndio kama alieleza mwenzako hapa, asema wewe Abu Didogo kishakufa, hujamnasihi, hujamuandikia, kumbe sivyo. Sasa wewe ukisema watakiwa umnasihi kwanza, sasa wewe ulijuaje kwamba nimekuja hapa kabla sijamnasihi? Ulijuaje?
Ni kwamba ni hivi, si ungetakiwa kwanza ungewafikishia wale ambao waliohamasisha watu?
Kidogo, afwan, mimi nilikuwa nataka wale wanaharakati wanapokuja kuzungumza wakawa wanawazungumza maduati kwa dawa salafia na dawa salafia, wakawasema kwamba ni vibaraka wa Marekani wanazungumza. Mngewaambia kwanza, si mwanasihi kwanza, maana mimi sijamuona hata mtu mmoja kuja kutunasihi sisi. Wao wakikaa kwenye majukwaa wanatusema sisi, au halalun alaihim haramun alaina, kwao halali kwetu haramu, sio? Kwa hiyo sisi tunachokisema kidogo, sisi tunachokisema, ikiwa mtu atanasihiwa, kama ikiwa kuna wajibu wa kumnasihi basi anasihiwe yeye mwenyewe kama yeye, na kama ikiwa hakuna wajibu wa kumnasihi basi watu watanasihiwa kwa ujumla, na ikibidi kutajwa atatajwa, kwa sababu hii ni dini.
Sivyo.
Huo ndio utaratibu wa dini yetu tunavyokwenda. Wewe utaangalia sasa, kama ushafahamu, siku nyingine akija shekhe akikwambia kwamba Funga siku tatu kwa ajili ya kugomea kitu fulani, ushajua kwamba huyu mzushi, hutakubali. Kwa hiyo lazima tukosoane, na sisi ni lazima turudi kwenye dalili. Kukosoana ndiko kunakojenga, na kesho na kesho kutwa hatapatikana mtu tena kuzungumza upuzi. Lakini watu wakinyamaziana, ndipo pale mambo mengi ambayo yanajitokeza siyo sawa sawa. Ama nasaha za siri na nyinginezo, mimi nilikuwa na washauri hawa mashehe zenu wanapokuja wakitembea wakatutaja sisi kwa vibaya, na huku wengine wakatuhumu hawa ni vibaraka wa Marekani, hawa ni watumiwa na Mayahudi, Mayahudi ndio wanaogawa watu, si kufanya hivi. Wanasihieni kwanza, waambie hivi, wapelekeni nasaha hao, au itisheni mjadala alafu tuzungumze tunavyotaka. Lakini sisi hatuwezi kumnyamazia mtu huyu amtukana sahaba, yule amkashifu nani hivi, tunyamazie tu, tutamrarua tu, raru raru. Mpe mzee pale aulize swali bwana, itakuwa na swali letu la mwisho insha Allah, itakuwa swali la mwisho kwa sababu ya wakati insha Allah.
Na maswali matatu.
Na si ukija kidogo itakuwa nimewabana katika kutoa na maswali au itakuwaje? Maana sijajua, si nikatoka hapa kwamba katubania bania hivi, nimebana sana. Basi ngoja mzee akimaliza tutakupa wewe shehe. Shehe, hapa kuna mgeni na swali sasa, ona amebaniwa, sija kuona kunyosha mkono. Naam mzee wangu, uliza mzee.
Na maswali matatu. La kwanza, Waislamu wamekaa muda mrefu kwenye nchi yao wakiwa hawaongozani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, yaani hawana utawala huo.
Hawana
Waislamu wapo kwenye nchi yao wao wenyewe tu, Waislamu watupu, hawaongozani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, yaani hawana utawala wa Kiislamu. Ikafikia hatua wakachukua uamuzi wa kutaka kuongozana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, wakatoa elimu hiyo ya wajibu wa Waislamu kuongozana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, wakaweka utawala wa Kiislamu na dola la Kiislamu. Ikatokea mgawanyiko, baadhi ya Waislamu wengine wakakataa hilo. Hawa ambao wanaokataa hivyo wakaanzisha vita dhidi ya utawala huu wa Kiislamu. Je, hawa ambao wako kwenye utawala wa Kiislamu sasa watakapokuwa wakipigwa na hawa watulie tu kwa hoja kuwa watakuwa wanapigana na Waislamu wenzao au la? La kwanza hilo. Halafu la pili, jihadi ipo kisheria, isipokuwa inatakiwa iwe kwa mtiririko wa kisheria. Sasa je, kwa mfumo huu wa mgawanyiko ambao tunao wa taasisi mbalimbali na mabaraza mbalimbali na vikundi vingine, maandalizi haya ya kisheria ya jihadi yafanyike chini ya hizi taasisi na mabaraza haya na vikundi vingine au hiyo vipi? Halafu la tatu ambalo ni la mwisho, nini mradi wa aya sura Nisa aya namba 60 na 138 na 138 pia Nisa? Unafiki ambao Mwenyezi Mungu amekusudia hapa ni unafiki wa kilugha au ni unafiki unaomtoa mtu ndani ya Uislamu?
vizuri, ungezisoma hizo aya ukazitaja badala ya kutaja namba. Umetajia hiyo aya 100 ngapi?
Yazumuna 60 ni alam tara ila alladhina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yasa hadi mwisho wake.
Katika sura gani?
Na 138 Nisa ni bashiri wa bashiri almunafiqina bi anna lahum adhaban alim hadi mwisho wake.
Bashiri
Unafiki huu ni unafiki wa kilugha au ni unafiki unaomtoa mtu ndani ya Uislamu?
Je, mwachie maiki hapa. Mzee wetu pale ana maswali yake matatu yamesikika. Swala la kwanza ni kuhusiana na suala la amelifunga swali lake, na mimi nilikuwa nataka kumwambia toboza. Mbona umeondoa maiki? Nilitaka kumwambia toboza katika maelezo yako ili tufuate ufafanuzi, kwa sababu umelifunga. Wewe namwambia tena, hebu toboza katika swali lako, unakusudia wapi?
Wapo kwenye eneo lao, lakini
Ni jambo, ngoja kidogo, ni jambo lipo limetokea au watu wa mfano?
hapa hili ni mfano tunatolea.
Huu ni mfano, kwa mfano.
Mfano tunatolea.
Sasa kwa mfano haikuwa hivyo. Na mimi naweza kujibu kwa mfano, sasa haikuwa hivyo.
Inawezekana Sasa ndio jibu nataka lije sasa hapo. Ikitokea hali hiyo, hao Waislamu hao watakapoanza kupigwa na wenzao hao, watulie tu kwa hoja kuwa watakuwa wanapambana na Waislamu wenzao au la? Hapo ndio
Nimekuelewa. Mimi nilikuwa najua kuna mahali utakutoboza, lakini hutaki kutoboza. Basi mimi nitakujibu kwa mujibu wa vile ulivyouliza tu, kwa sababu ni mfano, haiko. Kwa sababu mshakubaliana kwamba hilo jambo halipo. Watu wa mfano kama ikitokea hivyo, hawa wenye kupigwa, yani mathalan sisi tuishi, hakuna dola, hakuna serikali, hakuna rais. Sisi tunahukumu kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu watokea katika sisi Waislamu watupige hawa wenzetu. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini mnahukumu kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa watatupiga kwa sababu hii, sisi tuna wajibu wa kupigana nao. Ikiwa watatupiga kwa sababu hii, basi sisi tuna wajibu wa kupigana nao. Ikiwa ndio hivyo unavyozungumza. Lakini kwa sababu umesema hilo halipo, ni mfano tu. Ndio maana kujibu pia kwa mfano sasa hilo halipo. Tuliache. Swala la pili ni kuhusu aya nadhani. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut waqad umiru an yakfuru bih, mpaka mwisho wake katika sura an-Nisa. Nipe habari za wale ambao wanadai kwamba wameamini kilichoteremshwa kwako na kilichoteremshwa kabla yako, alafu wanataka kujihukumu kwa taghut, an yatahakamu ila taghut, yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bih, na wakataka wakawa na hali ya kuwa wameamrishwa wamkufuru taghut. Sasa anauliza hawa wanafiki waliotajwa katika aya hizi, unafiki uliotajwa hapa ni unafiki wa kilugha au ni unafiki wa kisheria? Kwa maana ni ule wenye kutoa katika nini, katika mila, katika dini. Sijui ametofautisha vipi unafiki wa kilugha, sijajua ndugu mzee wangu ametofautisha vipi unafiki wa kilugha na unafiki wenye kutoa katika sheria, kwa sababu neno nifaqi katika lugha maana yake ni zile ni an-nafaq, ni yale matundu aliyarbu', fa idha tuliba min ihdahunna kharaja min al-ukhra. Hiyo ndio maana ya kilugha. Sasa haiwezi ikaja hapa maana ya kilugha. Nifaq iliyokusudiwa ni nifaq ya kisheria ambayo inawezekana ikawa nifaqi hiyo ni mukhrijun min al-milla, na ikawa ni yani ikawa kwa maana nifaq kwa maana ya kufru, na ikawa nifaq kwa maana ya duna al-kufri katika sheria. Kama vile dhulma, inawezekana dhulma ikawa ni kufru na dhulma ikawa ni duna al-kufru, kufru ikawa ni duna al-kufri, au kufru ikawa yenyewe ni mukhrijun min al-milla. Kwa hiyo nifaq nayo vile vile iko katika sura hiyo hiyo. Kwa hiyo yule ambaye anayetaka kujihukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, kwa kuichukia sheria ya Allah na kuifadhilisha sheria nyingine isiyokuwa ya Allah, huyo ni kafir. Lakini anayetaka kujihukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, imma iftiraran, kwa kulazimika, au kwa sababu ya mapenzi yake kifasiki, anahesabika kwamba ni fasiki, kama vile kufuru, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Kama ikiwa wasoma, ni mtu wa kusoma mambo ya dini, mwalimu au nani, una maarifa ya kuangalia vitabu, hebu jaribu kuangalia kitabu kimoja kimeandikwa Dhawabitu Takfir, mujalladi mmoja hivi, amefafanua hizi shubuhati zote, mambo ya nifaq na kufru na mengine na shirki. Dhawabitu Takfir, utasoma maandiko na akwali za wanawachuoni zinazofafanua kauli hizi zinatolewa kwenye Qur'ani na Sunna na hadithi, kwa sababu baadhi ya maneno yatamkwa kwamba hii ni kufru. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sibabu lmuslimi fusuq wa qitaluhu kufrun. Unatakiwa ubaki katika neno hilo uangalie, je, utamkufurisha mtu kwa sababu Muislamu na Muislamu wamepigana? Kwa sababu kumtukana Muislamu ni ufasiki na kupigana naye ni kufuru. Je, ni kufuru ya kumtoa? Mathalan, nimegombana nyinyi, mnagombania kitu fulani, mkapigana, nyinyi ni Waislamu, mshakuwa makafiri? Au hawa wanataka kuwapiga hawa, majeshi mawili ya Waislamu yapigana, je, washakuwa makafiri? Angalia Allah tabaraka wa taala anavyosema, Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu. Angalia Qur'ani ilivyokuwa balagha ya kusema wa in taifatani min almu'minina iktatalata, makundi mawili ya Kiislamu yakipigana, wakiwa makundi mawili katika Uislamu wakipigana Waislamu, fa aslihu bainahuma, wameita Waislamu lakini wamepigana, fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Kwa hiyo inawezekana Waislamu wawili wakapigana na wakabaki katika Uislamu wao, kama ikiwa sababu ni mambo ya ubinafsi au kuna vitu fulani au ta'wili, huyu aona hivi na huyu aona hivi katika jambo la dini. Lakini kama huyu atatia kufuru na huyu atatia Uislamu, huyu hawezi kubaki tena kwenye Uislamu wake, atabaki ataingia kwenye kufuru, ataingia kwenye kufuru. Kwa hiyo nifaq itategemea kwa nini huyu ataka kujihukumu. Kwa mfano sasa hivi wewe watoka hapa wampeleka mwizi mahakamani, na wajua hukumu ya mwizi kukatwa mkono, kwa nini wampeleka mahakamani? Je, kwa hilo utakuwa umekufuru? Wewe umeibiwa, una mfanyakazi wako pengine dukani amekuibia pesa nini, ameiba, twende polisi, polisi mahakamani. Je, hukumu ya mwizi ni kupelekwa mahakamani kisha kufungwa miezi 6 jela? Je, sasa wewe ukifanya hivyo wawa kafiri? La, watu hawasemi namna hiyo, dini haiendi sampuli hiyo. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuangalia hadithi na aya na akwali za ahlul ilm. Maswali yalikuwa matatu, la tatu nimelisahau. Yalikuwa matatu, ushalisema, nimelisahau.
La mwisho ni maandalizi ya jihadi ya kisheria yafanyike chini ya mgawanyiko wa Kiislamu wa taasisi na mabaraza au hiyo vipi?
Sisi tunasema dawa ifanyike katika minhaji na njia ya sawa sawa, na haya mataasisi yaliyoanzishwa si chochote katika dini, na wala watu wasigawanywe na mataasisi yao. Hii ni shar. Ikawa watu sisi kila kiambiwa kwani taasisi yetu, watu wagawana kwa sababu mataasisi yao. Watu watakiwa warudi kwenye kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya njia ya sawa sawa, na hilo na huo ndio mwito watakiwa waitwe watu. Lakini kuwagawa watu shadhar madhar katika mataasisi na makundi mbalimbali ni uhizbia wa wazi kabisa. Kwa hiyo hilo alikubaliki katika Uislamu. Mpe maiki ndugu yetu hapa. Kuna shekhe hapa na maswali. Imamu anaambia swali la mwisho, lakini uliza bwana, mpe nafasi ulize.
Jazakallahu khair Sheikh. Sheikh, mimi nina maswali mawili.
Uliza bwana.
Nauliza kuhusu ndugu zetu kule Somalia, Al-Shabaab. Je, wakifa katika ile hali wanayopigania kule Somalia, hukumu yao ni ipi kisheria? La pili, wewe kama wewe binafsi una utaratibu gani juu ya hawa wanaharakati wanaozidi kuwapoteza Waislamu wa Tanzania?
Jawabu itakuwa kama ifuatavyo. Suala la wenye kupigana mathalan wako huko Somalia, nadhani waliokwenda Somalia kwa ajili ya mapigano hawako sampuli moja. Kila mmoja atapewa hukumu kwa kadiri alivyo. Kila mmoja atapewa hukumu kwa kadiri alivyo. Kwa hiyo siwezi kuhukumu kutoa hukumu ya ujumla kwamba hao wote matu mitatan jahiliya, kwa sababu nasema sio jihad. Nadhani kuna watu wamekwenda kwa sampuli tofauti. Kuna watu wametolewa hapa kwa sababu ya ufahamu wao, wakidhani kwamba hii kweli tutapigania dini na hii ni jihadi fi sabilillah. Wametoka namna hiyo, lakini hawajui, hawafahamu uhakika na uhalisia. Mimi siwezi nikapituka nikatoa hukumu kinyume nikasema hawa ni makafiri au kadha wa kadha, itakuwa sina haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo itategemea ajua au hajui, ajua uhalisia kinachopiganiwa au hajui, hilo ni swala jingine. Kwa hiyo taayini kwamba fulani na fulani wamekufa hivi kadha wa kadha, hilo sitaweza kulisema. Lakini katika harbu ya fitna mtu hatakiwi kushiriki, na akiwa anajua kwamba hii ni harbu ya fitna atapata madhambi katika kupigana katika vita hivyo, badala ya kupata ajiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na suala la pili umeuliza kuhusu maandalizi wanaharakati hawa wanaozungumza, sisi tunatakiwa tutoe juhudi, kila mmoja atoe juhudi kwa kiasi anachokiweza.
Wanaharakati hawa Tanzania.
Kiasi ninachokiweza mimi ni kusomesha, kiasi ninachokiweza mimi ni kusema kama hivi, na hapa si mahali pa kwanza kuzungumza, nazungumza sehemu nyingi sana.
Lakini zilizobaki, yani ambazo hatukuzungumza, ni nyingi zaidi. Lakini tunapita kila mahali tunapoweza kwa kadri ya istitaa. Wengine misikiti mingine hawataki na misikiti yao, wengine wataka, lakini kwa kadri ya istitaa tutafikisha ujumbe. Na pia vile vile tunafikisha kwa njia ya kuandika rasail, maqalat, na website zetu iko njiani alhamdulillah ya markaz, itakuwa inabainisha vitu kama hivi. Kwa hiyo tutafanya kwa kadri ya uwezo. Wenye maredio yao watafanya kwa redio zao, sisi tutapita misikiti baada ya misikiti. Lakini tuamini kwamba neno la haki sauti yake inafika mbali. Maadamu sisi tunaona kwamba tumesimama katika haki, basi ujumbe huu inshallah utafika kwa watu wengi. Kwa hiyo mimi nimuombe Allah tabaraka wa taala kwa yale niliyozungumza yakiwa ni maneno ya haki, awafikishe yaingie katika nyoyo ya Waislamu, yakae na watu wabadilike, tuyafanyie kazi mambo haya. Na kama kuna jambo nimelizungumza kwa makosa leo, nimezungumza kwa makosa nikaja nikabaini kwa baadaye kwamba nimeteleza, basi namuomba Allah tabaraka wa taala anisamehe kwanza na anipe ilhamu ya kulirekebisha kosa nililofanya kabla ya kufa. Kwa hiyo mimi naona imamu kwa sababu amesema bwana muda umekwisha, mimi naweza kukaa mpaka saa 6, sina matatizo, lakini imamu ananiambia muda umekwisha. Mwambieni imamu sasa hivi wakati wangu umekwisha, sasa mwambieni imamu. Imamu waambiwa kule. Basi.